Haya. Francis anatueleza namna ambavyo yeye pamoja na rafiki yake walipata nafasi ya kushiriki kwenye party pamoja na huyu girlfriend wa rafiki yake. Yes, na anatueleza yeye ndo alimrejesha nyumbani, lakini kuna mambo yalitokea, lakini anamshukuru Mungu kwamba hakutenda dhambi yoyote. Yani alishinda hilo jaribu kwa kishindo kabisa na akapata nafasi ya kurejea nyumbani. Nini ambacho ndugu yetu anataka kutueleza zaidi, msikilizaji? Basi karibu sana tuyasikie mengi ambayo ndugu yetu Francis akishia pamoja nasi katika siku njema ya leo. Wake wanaenda moja kwa moja kwa Rebecca, lakini kikubwa zaidi mshikaji wake anataka kutengeneza na mpenzi wake, na yako maneno ambayo Rebecca anamwambia huyu mwanaume ya kwamba nilikupa nafasi lakini ulichukulia poa. Sasa moyo wangu umeshampenda mtu mwingine. Na hata Rebecca akimwambia unataka nikwambie mtu ni nani? Na hapo ndipo Francis anaingilia kati na kusema jamani, haya mambo tusiende mbali jamani, tuzungumze. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, karibu tusikie mengi na tusonge mbele zaidi katika siku njema ya leo. Tusogee mbele zaidi, tusogee mbele zaidi. Francis anatueleza. Francis anasema huu ni mgogoro kati ya wapendanao. Huyu anataka warejeshe mahusiano, huyu mwingine anasema nimechoka na moyo wangu kwa mtu mwingine. Mimi nikageuka kuwa msuluhishi, unajua, kutamani kuweka mambo yawe sawa. Lakini najua msimamo wa huyu Rebecca alikwisha kunieleza, lakini sasa hapa ninathibitisha katika kile alichokisema. Najua mimi nachojua huyu ni mwanamke anayempenda sana mshikaji. Sasa naona sasa wako ana kwa ana kile wanachokizungumza. Rebecca alimwambia huyu mshikaji wangu, akamwambia najua una wanawake wengi, yani una wanawake wengi na unajua wewe kwa nini una wanawake wengi. Mimi tukiachana hautapungukiwa na chochote, kwa sababu sasa hivi kuna wanawake ambao wanataka kukuona na unakosa hata muda wa kuonana nao kwa sababu ya foleni uliokuwa nayo. So naomba uniache. Yaani hata ukinilazimisha haiwezi kuwa, kwa sababu mimi nilianza kukuacha wewe taratibu. Yaani kuna mambo ambayo ulinifanyia, ukanifanyia, ukanifanyia. Ilifika kipindi nilisema inatosha, na kweli nikasema inatosha. Please usinisumbue. Sasa mshikaji, unajua sio yule wa kulialia yule, yani kulilialilia mapenzi nini, yani sio wa hivyo. Akamwambia sasa ngoja nikwambie kitu Rebecca. Unajua mimi nimekuwa nakuonea huruma kwa sababu najua utakuwa unapita kwenye situation ambayo sio nzuri, na ndio maana nimekuja kwa hekima ili tutengeneze mahusiano yetu yaendelee. Rebecca akamwambia, kwa hiyo ulikuwa na mimi kwa sababu unanionea huruma, si ndio? Unaogopa kuniacha kwa sababu unaogopa utanionea huruma. Sipaswi kuonewa huruma. Unanielewa? Kwa sababu nilishaanza maisha yangu mapya. Vijembe rusha nikurushe hapa, achana na mimi wewe, nenda zako. Kwa kitu gani bwana? Wewe mimi nimekaa na wewe umenipa nini? Huyu Rebecca alikuwa akimwambia mshikaji, sijawahi kukutaka pesa mimi, ni mapenzi tu. Nenda kahangaike na wanawake wengine huko. Akarushiana maneno na huyu mshikaji akaniambia tuondoke zetu, achana na huyu demu. Ana maana sana naye kwa kipi bwana, mimi nihangaike nacho cha ajabu hapo. Aende zake bwana. Mshikaji akatoka pale, basi na mimi ni rafiki na mshikaji, na mimi nikafuata mshikaji. Tukaingia kwenye gari, nikaambia sasa acha jaziba, kuna mambo haya yanahitaji hasira. Akasema wewe hivi mimi lini mimi nikakaa nambembeleza mwanamke? Yaani lini nikakaa nambembeleza mwanamke? Yaani mimi nikakaa nambembeleza Rebecca kwamba nambembeleza kwamba nitamuoa au nitaenda kwa kwenda kujitambulisha au nini? Madam yeye kaamua na yuko okay kwa hilo, it's okay, hata mimi niko fine. Mimi naendelea na ratiba zangu, mimi naendelea na kazi zangu, hakuna kitakachopungua, unajua. Aende zake. Haya aliyazungumza mshikaji, na kweli tuliondoka hapo na mshikaji, na mimi nikawa namwambia ikiwezekana mpe muda Rebecca atakaa sawa. Lakini ikawa hivyo, na mimi nilichati na Rebecca, na Rebecca akaniambia namaanisha anachokisema. Moyoni mwangu huyu mtu hayupo kabisa, alishaondoka, hayupo. Ndio haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Francis. Anaitwa Francis. Francis anatueleza, Francis anasema basi niseme nini kabisa. Moyoni mwangu nilizidi kumpenda Rebecca na hisia zangu nilizifanya kwa siri sana. Nilifanya kwa siri sana. Nilipata muda wa kukutana na Rebecca.
Nilizidi kumpenda Rebecca. Na nakumbuka siku moja Rebecca aliniambia atakuwa nyumbani na atachoma nyama. So tunaweza tukajumuika tukachoma nyama pamoja na tukapiga story. Basi mimi nilikuwa na shughuli zangu nikazifanya, na nilimwambia mshikaji mimi naenda kucheki ndugu zangu fulani wana kishughuli sehemu. Akaniambia poa, na yeye alikuwa na mambo yake. Kwa hiyo mimi nilitumia huo muda nikawa nimeenda zangu kwa Rebecca. Nimefika kwa Rebecca, kweli tulikuwa tunachoma nyama, maana Rebecca aliandaa jiko na aliandaa nyama ambazo yeye alishaziandaa mapema zaidi, akawa ameziweka viungo, amehifadhi kwenye friji. Yeye kama nilivyoeleza kuhusu sifa zake ni mtaalamu, lakini alitamani kati tunachoma tuwe pamoja. Kwa hiyo kuna maandalizi ya awali ambayo yeye binafsi aliyafanya. Basi tukaanza kuchoma nyama, na siku hiyo sasa tukawa tunatumia wine na wote tukawa tunakunywa wine, nakumbuka siku hiyo. Sasa stories za hapa na pale, tunachoma nyama, stories za hapa na pale, tunakata nyama, tunakula, stories za hapa na pale hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mzuri, na kiukweli ni siku ambayo mimi niliona sina sababu ya kuzuia hisia zangu, sina sababu za kuendelea kujipunja, kutafuta au kukifuata kile kitu ambacho kinanipa furaha kwenye maisha. Najua inaweza ikanigharimu, najua inaweza ikanigharimu katika hili, lakini siwezi nikazuia furaha yangu, kwa sababu niliona mshikaji jinsi ambavyo alimpotezea pia Rebecca. Yaani kwamba kitu gani bwana, achana naye, labda akampata mtu anataka kumuoa, mimi siwezi kufuatilia bwana, kwa sababu mimi nisingemuoa, unajua Rebecca. Hii ni sentensi aliniambia mshikaji. Na nilimuuliza kwa nini wewe katika wanawake humhesabu Rebecca kama unaweza ukamuoa? Akasema kuoa mwanamke kama Rebecca very complicated, yani naweza nikaishi na stress sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sasa mimi nimedate na wanawake wengi, najua. Yaani nikikaa hivi tu na mwanamke najua huyu hapa kivuruge huyu, najua huyu yuko vipi. Ndio ni mwanamke mpole mstaarabu, lakini ni mwanamke ambaye ana shida zake. Na mimi nikamwambia hakuna mwanadamu mkamilifu, huwezi ukampata mtu ambaye hana mapungufu, lakini kama mapungufu yake yanaweza akarekebishika ungempambania. Na no, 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 wewe ni mpambania, angalia hapa watu ngapi wananihitaji mimi, wewe unajua ngapi wananilia mimi. Si bora niwape hiyo nafasi ambao wananipenda, wananipa nafasi, wananiheshimu, wananisikiliza. Kwa sababu yeye amesoma na kiburi, wakazi gani huyu? Sina haja naye. Kwa hiyo alishawahi kuzungumza maneno kama hayo. Sasa kiukweli hii siku nilitumia muda huu mzuri kumwambia Rebecca kwamba nampenda pia. Alifurahi sana na akaniambia mimi nilijua unanipenda. Na hata nikamuuliza ulijuaje mimi nakupenda? Akasema mara zote tulikuwa tunakutana na mshikaji, the way unanitazama mimi kama mwanamke na jicho la kuona huyo ananitazama jicho ambalo sio la kawaida. Kwa hiyo nilinoti mara kwa mara namna ambavyo ulikuwa unanikea. Ningekuwa ni shemeji tu kama shemeji usingeweza kukea kama ulivyokuwa unanikea. Ulitamani kuona nafika nyumbani salama. Yaani hata kama mshikaji akazingua labda kumbe kuna mwanamke wake, lakini wewe uli make sure kwamba mimi nafika nyumbani safe. Yaani utanitafuta, utauliza vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi binafsi kilinifanya nione wewe ni mwanaume unayenipenda. Basi hivyo nikwambie kitu. Siku hiyo hiyo, yani siku hiyo hiyo kuelezana I love you, I love you too. Na ndio siku ya kwanza ambayo mimi pamoja na huyo msichana Rebecca tulianza mahusiano ya kimwili kabisa. Unaona bana, ikawa hivyo. Francis anasema basi ikawa ni mwanzo wa penzi letu kukolea sana. Kiukweli nilizidi kumpenda mwanamke anaitwa Rebecca na hakika sikukosea hisia zangu. Huyu ndiye mwanamke niliyokuwa namhitaji kwenye maisha yangu. Huyu ndiye mwanamke ambaye hakika sitajuta hata siku moja, na niko tayari kukabiliana na kila vita iliyoko mbele yangu. Lakini furaha yangu ni huyo mwanamke Rebecca. Tuliendelea kudate kwa siri mimi pamoja na Rebecca, lakini Rebecca hakupenda sana mapenzi yetu tuyafanye kwa siri, kwa sababu sisi ni watu tunapendana na yeye sio mume wa mtu na wala mimi sio mke wa mtu, kwa nini tufanye siri? Lakini mimi nilikuwa naona kama sio wakati mwafaka sana. Nakumbuka siku moja Toka huyu mshikaji wamegombana na Rebecca, hapo tayari ilikuwa imepita miezi 6. Mshikaji alinitafuta. Yaani mshikaji, unajua ukiwa unamsnitch mshikaji wako huwezi ukawa kama yule wa mwanzo. Yaani kuna namna unaweza ukawa unajishtukia. Yaani kuna muda mshikaji ananitafuta, yani hivyo namwambia leo na hiki, leo na hiki. Kwa hiyo ile yani mimi nikajikuta tu. Yaani nikajikuta tu kwa sababu sasa kuna vitu ambavyo navifanya kwa siri na nakosa nguvu ya kumface kumueleza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo na mimi nilikuwa sina amani sana nikiwa naye. Lakini nikiwa na huyo mwanamke na enjoy sana maisha. Rebecca anasema, Francis anasema basi mimi mshikaji aliponitafuta akaniambia leo na kitu nataka tuongee. Nikamwambia sawa, issue gani? Kuna biashara yote tuongee. Akaniambia si unajua mimi na wewe tunazungumza mambo mengi lakini tungekaa sehemu tuongee. Nikamwambia poa. Francis anasema kweli nilipomaliza kazi zangu na yeye amemaliza, vipi kuna sehemu tunapenda kunywa supu supu hivi tukiwa tumetoka job. Kweli tukaenda pale tukaketi, mshikaji akaagiza vitu tukawa tunakunywa pale na tunaanza story. Nikamwambia niambie. Kwa mimi namsikilizia niambie, akaniambiaje Francis? Sasa kumbe unatoka na Rebecca na huniambie. Na wewe nilishtuka kwa sababu nilijua kwamba atakuja kujua, ila sikujua kama anaweza akajua afu akawa anaongea na mimi hivyo, halafu mpaka akaniita hapa tuzungumze. Nikamwambia nani amekwambia hizo habari? Akasema unajua hizo habari nimezipata na wiki moja. Nikamwambia ulipozipata? Akasema nilipozipata kwanza sikuamini, unajua. Sikuamini kwa sababu ni mshikaji wangu, alafu tushatoka kwenye nafasi ya ushikaji, sisi tumekuwa ndugu. Yaani inawezekana ya vipi yani ukatoka na Rebecca alafu usiniambie? Sasa unajua mimi nikawa najua, unajua Rebecca amenikataa nini, Rebecca ameamua kushika njia yake, lazima kuna mtu ambaye yuko naye kama tulivyokuwa tunajadili, lakini sikujua kama ni wewe. Lakini niambiwa mpo kwenye mahusiano ambayo very serious. Na naambiwa unataka kumuoa kabisa. Unajua aibu ya yani hivyo, huyu ni mshikaji wangu. Aisee ndio na aibu, unajua nikajikuta nimejinamia chini yani kwa sababu ya aibu, kwa sababu kweli sijamshirikisha mshikaji na huyu alikuwa ni mwanamke wake. Mshikaji akaniambia ungeniambia tu. Ungeniambia kwa mfano kama kipindi kile tunaenda kule kwake nini na bembeleza, kama ulikuwa na hisia naye ungeniambia. Yaani wewe umenyamaza. Mbona mimi nimekuwa nikikushirikisha vitu vyangu vingi sana. Unajua mimi nikamwambia mshikaji, nisamee sana. Najua sielewi nini kilichotokea. Akaniambia mimi sijui, huisi kama Rebecca analipiza kisasi? Aliniuliza ile swali mshikaji. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Francis. Anaitwa Francis. Tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanaeleta kwetu na sisi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Yes, ndugu yetu anaitwa Francis. Na kati na kujuza pia kuhusu Francis, nikukumbushe Mama Nitoke Vipi atakuwa hapa leo akitoa pesa. Pesa zinazotoka ni 50,000, 100,000 mpaka shilingi 500,000. Kikubwa zaidi hakikisha unabuku kwenye simu yako ili Mama Nitoke Vipi aweze kukupa mtonyo. Ukiwa na miaka 18 na kuendelea, basi wewe hakikisha tu unakuwa na simu yako. Inawezekana unatumia mtandao wa Vodacom, Tigo, Airtel au Halotel. Basi wewe unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye sehemu ya kufanya miamala, nenda kaweke namba ya kampuni pale 55 31 11 na kumbukumbu namba weka 999 au weka neno EFM, kisha weka buku lako, maliza hapo na Mama Nitoke Vipi atakuwepo kukufurahisha wewe. Na ukikosa shilingi 50,000, 100,000 au 500,000, basi usisahau kuna mchele mchele kwa ajili yako, maana hakuna ambaye anamaliza mwaka kinyonge. Kuna 10,000, 20,000 na pia kuna shilingi 30,000 za Kitanzania. Anaitwa Francis akitueleza haya mengi katika safari ya maisha. Francis anasema ni mazungumzo kati yangu mimi pamoja na mshikaji, mshikaji akiniuliza maswali. Francis anasema basi nilisikia hiki ambacho mshikaji ananiambia. Unajua sasa mimi ninakosa neno la kusema, yani mshikaji anaona kama ni msnitch kiasi kikubwa, kwa sababu ni kweli yeye amekuwa mstari wa mbele sana kunieleza mambo yake.
Bwana na hili na hili na hili, lakini anashangaa inawezekanaje mimi nikamficha katika jambo hili. Na mimi sikuwa na neno sana la kuzungumza kwa sababu ni kweli sikupaswa kufanya hayo. Nilimwambia mshikaji wangu sijui nini kilichotokea, naomba unisamehe. Nisamehe sana mshikaji. Samehe sana, wewe ni ndugu yangu. Akasema sasa Francis, yani wanawake ndio wanataka kututenganisha urafiki wetu ambao tumeujenga kwa muda mrefu kweli. Yaani unajua kitu nimeshangaa sana. Unajua wewe ni mshikaji wangu ambaye nakuamini sana. Yaani unajua niliposikia nilitetemeka sana. Sio kwamba nilitetemeka kwamba mimi namtaka Rebecca, no. Nilishangaa kwa sababu umenificha. Yaani ungenieleza, kwani mara ngapi mimi naweza nikakutana na msichana nikakwambia vipi unikupe? Na hata umekuwa unakataa. Yaani sielewi. Nilichomwambia, nilimwambia mshikaji. Nilimwambia yani mimi sielewi nini ambacho kilitokea. Sielewi nini ambacho kilitokea. Kwa sababu yes, sielewi nini ambacho kilitokea. Kwa sababu najua kwamba nyinyi mlikuwa mpo na mahusiano, ilo unajua, lakini tu niseme shetani alinipitia. Akasema shetani alikupitia mpaka mpo na mipango ya kuoana kabisa. Yaani mshikaji akawa amekazania hapo kunihoji, lakini mwisho wa siku akaniambia nikwambie, Francis, sisi sote ni vijana unajua, na kila mmoja anajua sehemu yake sahihi ni ipi. Mimi nimesikitika, lakini nikasema ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu, ni vyema nikwambie ukweli kama nimeshangaa sana hiki kitu, lakini it's okay kama ndio chaguo la moyo wako na ndio mwanamke unayempenda, mimi nikwambie nakutakia heri tu mshikaji. Yaani nakutakia heri kabisa. Na mimi nipo, kama kutakuwa na chochote unataka kunishirikisha kuhusiana na hatua hizo, yani usiwaze, mimi nipo. Mimi siwezi nikavunja urafiki nikaona wewe sio kitu kwa sababu ya wanawake. Unaona? Basi mshikaji hakutaka kusema mambo mengi, akaniambia Francis, hilo tu nataka kukwambia, ngoja mimi naenda kwenye meeting, kuna mtu anaenda kuonana naye, basi tutachekiana. Kwa hiyo mshikaji aliondoka, aliniacha pale. Francis anasema kweli nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya sana kwa sababu maneno ambayo mshikaji aliniambia kweli yaliniingia sana. Ni kweli sijafanya sawa. Unajua huyo alikuwa ni msichana wake. Ni kweli wameachana, lakini kuna mazingira ambayo naona nimekosea, lakini nifanye nini sasa? Nakumbuka nilimcheki Rebecca nikamwambia, akaniambia nikwambie baby, tutakutana na vizingiti vingi, tutakutana na vikwazo vingi, lakini sisi ndio ambao tunajua wapi tunaenda. Mimi nikwambie baby, tuko pamoja. Najua hiyo alivyokuambia maneno ya labda yamekuumiza, na anaweza akakwambia neno ambalo mwisho wa siku linaweza likakuumiza, kama hivyo anakuambia mimi na kisasi. Yaani baby, mimi niwe na kisasi gani kwako? Yaani mwanaume ambaye ananipenda nawezaje kuwa na kisasi kwake? Yaani nifanye kisasi kwa sababu yake? Yaani kwa sababu yake kwamba alikuwa amenioa, alishaenda kujitambulisha nyumbani kwamba na hasira naye. Si ulikuwa tu ni uchumba, ulikuwa boyfriend na girlfriend. Basi tukazungumza, na ni kweli unajua mimi pamoja na huyu msichana tunapendana, na mwisho wa siku tuliweka mambo sawa, na mimi kweli rasmi rasmi nilitaka twende hatua nyingine. Sasa huyu msichana alikuwa anaishi huko nje, lakini hapa pia anao ndugu zake. Kwa hiyo hata mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na ndugu zake ambao wako nje, kwa simu tunaongea, wa hapa tunaongea. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja katika mahusiano yetu toka siku zetu tumeanza, mimi nilipiga hatua. Kwa hiyo tulianza hatua za mwanzo za kujitambulisha, na hili jambo nilimshirikisha mshikaji kwa message, kwa sababu toka siku zetu tulivyozungumza pale, yani ni kama ushikaji yani ni kwambie ni ushikaji ulikufa. Sio kwamba tuna mabifu. Yani sio kwamba tuna mabifu, unajua hadi watu walikuwa wanauliza kuna nini, kuna nini, kuna nini, afu yule mshikaji akawa yeye hasemi. Yaani unajua, si unaweza ukawa na mshikaji, unaweza ukamfanyia kitu hivi kibaya, ukajua labda kwa sababu umemfanyia hicho kitu kibaya, yeye anaweza katangaza pale ofisini kwamba huyu msnitch sana huyu, kanifanyia 1 2 3, kanifanyia hivi hivi hivi. Yeye hakumwambia mtu yeyote.
Kwa hiyo hata mtu akimwambia anasema mbona tuko fresh, hata kama tuko hapo tunaongea, niambie Francis uko poa na nini na nini, yani kana kwamba hakuna kinachoendelea. Lakini mshikaji alikujaga nyumbani kwangu, alikuja kuchukua nguo zake kwa sababu alikuwa anaweza akaja akalala, tunaweza tukatoka out wote, mimi naweza yani hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa na nguo zake kule kwake, akaniletea, akachukua za kwake. Kwa hiyo yani kila mtu yani nikamwona kama ananikataa. Yani mshikaji ananikataa. Hata nikimwambia hivi leo una ratiba gani labda tumite, anasema no, leo niko tight kweli kweli hivyo yani, lakini tunafanya kazi ofisi moja. Nilimshirikisha kwa message kuhusiana na hatua hizi ambazo nazianza, nikamueleza kwa message, akaniambia na kuishi all the best. Yani Mungu na akutangulie. Ilikuwa tu ni hivyo, lakini hakuna hatua zozote au niseme ushirika wote alioonyesha. Na mimi nilikuwa na watu wangu pia wengine ambao nilikwisha kuwashirikisha kuhusu hilo. Kwa hiyo tulifanya huo mchakato kwa hatua za mwanzo. Sasa tukiwa tumefanya hatua za mwanzo, ina maana kwenda kupeleka barua na ndugu zangu kwenda zile hatua za mwanzo, ina maana hapo ndo tutarudi na kupangiwa sasa kwamba yani sisi ndo tunapangiwa ile barua ya mwanzo, tunaambiwa na tunapangiwa kwamba nini ambacho kinahitajika, mali ni shilingi ngapi na vitu kama hivyo, au ni vitu gani vinavyohitajika. Mshikaji aliacha kazi pale ofisini na ilikuwa ni ghafla, kwa sababu aliandika yani kuacha kazi kwa ndani ya saa 24. Sikuwa najua nini kinachoendelea kwake, kwa sababu hatushei tena story, hatupigiani tena simu. Unaona, yani hata ukimpigia simu mshikaji anaweza asipokee, alafu baadaye akakutumia message, nilikuwa niko busy wangu, niambie. Hata ukipiga tena hapokei, anaweza kukwambia ni SMS wangu. Unaona, kwa hiyo labda unamwambia nilikuwa nakusalimia nini hivyo. Kwa hiyo nikasikia kwamba anaacha kazi kwa ghafla, hata nikamtumia message nikamwambia niambie, nasikia unaacha. Akaniambia ya na nimepata kazi sehemu, so ndo hivyo bana. Nikaambia basi nakutakia hatua njema, mafanikio mema. Akaniambia na wewe pia nakuishi baraka tele sana katika kila kitu ambacho unakifanya. Nikamwambia asante, lakini nikwambie kumpoteza huyo mshikaji roho iliniuma sana, lakini nikwambie mapenzi yalinilemea sana. Yaani nilizidiwa na mapenzi kiwango kisichoelezeka. Labda njia niliyopita ilikuwa sahihi, labda tungeendelea kuwa na mshikaji, huyo mshikaji angeendelea kuwa mshikaji kwangu, lakini yani mshikaji hatukugombana. Yani ni hivyo tu, unaona aliona kwamba mimi ni snitch, huyu sio rafiki, huyu mtu mbaya. Yani naona ndivyo ambavyo yeye alibaki nayo moyoni, kwa namna ambavyo alijitoa kwangu, namna ambavyo aliniomba ushauri kwa kila kitu chake. Alafu akashangaa mimi na jambo na simwambii, anakuja kusikia kwa watu. Kwa hiyo kama nilimdisappoint sana. Basi unajua sasa ndio unasema mapenzi yana nguvu. Mimi niliendelea na mpenzi wangu Rebecca. Rebecca alipata kazi, alikuwa na kazi yake anafanya. Kwa hiyo mimi niliendelea na ratiba zangu na hatimaye tukaenda kutoa mahali kabisa, nikamvisha pete Rebecca, tukapiga picha na picha nyingi sana, nimetupia tupia vipicha vya hapa na pale. Mshikaji alinipongeza sana kwa hatua ambayo nimefikia, akaniambia hongera sana Francis, naamini uko na furaha na natamani uendelee kuwa na furaha maisha yako yote. Nikamwambia asante mshikaji wangu, nashukuru sana, asante kwa message. Kweli nilifurahi sana kuona kwamba mshikaji anakumbuka nini, hata anaweza kaniwish, kwa sababu huyo alikuwa mshikaji wangu sana. Basi mwisho wa siku maisha yakaendelea, unajua maisha yakaendelea, mimi na Rebecca tukafunga ndoa. Na katika watu ambao nilitamani washiriki, mshikaji licha tu ya kumpigia simu nilimuomba sana, kwa sababu nikawa napafahamu ofisini kwake alipo, nikamfuata pia na nilimwambia kwa mdomo kabisa, macho kwa macho, nikaambia unajua tumezidi kupiga hatua sana na Rebecca na ndio hivyo. Kwa nilikuwa natamani sana. Akaniambia wala hata usijali, tuko pamoja nini, yani akanipongeza kama tuko pamoja, na akaniambia mimi usinipe kadi, mimi ni mwanafamilia, hata usijali. Nikamwambia poa. Lakini kitu ambacho nilikipata kutoka kwa mshikaji ni mchango wake. Na nikwambie miongoni mwa watu walionichangia michango mikubwa ni mshikaji. Mshikaji alinichangia pesa. Yaani kusema kwamba unajua ile kuna watu moja moja, kuna vikundi, yeye mshikaji alitoa pesa yake yeye milioni 2 alinichangia.
Bwana mshikaji, hii itafanya jambo. Nikaambia poa. Kwa nilikuwa naamini hata siku yangu ya shughuli atakuwepo, kwa sababu nilimtafuta sikuweza kumpata, alikuwa anasema na mambo mengi. Kwa nilimtuma mtu akampelekea kadi na nikamwambia umepata, akaniambia nimepata. Na mwisho wa siku mshikaji kwenye sherehe hakutokea. Basi tukapiga zetu picha hapo nyingi, ndio hivyo. Kumshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumeipiga. Kamshukuru pia mke wangu sasa, ambaye sasa tumeanza maisha mapya ya furaha ya ndoa. Mshikaji alinitumia message pia kunipongeza, akaniambia Francis, mimi ninakuishi maisha mema ya ndoa, yaani furaha yangu ni kuona wewe unafurahi. Nikamwambia asante, ila nilisikitika sana kwa sababu kutokea kwenye siku ya harusi, lakini mchango wako naamini ulikuwa ni uwepo wako tosha sana. Asante sana. Akaniambia wewe ni mshikaji wangu bwana, sisi tumetoka mbali, tumekaa kwenye urafiki muda mrefu. Nilihuzunika kukosa, lakini sikuwa na namna, kuna mambo tu nilikuwa ninayafuatilia. Nikamwambia poa basi, asante. Basi ikawa hivyo. Tumetoka tu honeymoon, tumeanza kuishi na mke wangu. Mke wangu akapata ujauzito ambaye ni Rebecca. Kwa hiyo akaja akajifungua mtoto wetu wa kwanza, akajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo Mungu akatubariki mtoto wa kike. Mimi nikaendelea kufanya kazi pale pale, mke wangu naye akawa na kazi, tukaendelea kuishi maisha ya furaha. Kiukweli nina furaha sana. Kwa nini naeleza na furaha? Kwa sababu nilioa mwanamke ninamfurahia sana, nilioa mwanamke ninampenda sana, na kuna kitu nikagundua kikubwa sana kuhusu maisha. Unajua, unaweza ukawa na mwanamke kwenye maisha, kwa sababu na mimi nimeshapita kwenye hizo situation. Yaani unaweza ukawa na mwanamke na hata inaweza ikafika hatua ukamuoa, lakini yule mwanamke asikutosheleke, yani asikutosheke. Tunawekaje lugha nzuri? Yule mwanamke asikufanye wewe ukatosheka, ukahisi kama kuna gap anahitajika mwanamke mwingine. Nilishawahi kuwa na mahusiano na msichana mmoja, nilikuwa naye lakini still nilikuwa na msichana mwingine, lakini still nilikuwa na msichana mwingine. Yani unaweza ukawa uko na wasichana watatu, yani uko nao kwenye mahusiano. Yes, uko nao kwenye mahusiano. Lakini mimi nilivyomfahamu Rebecca, yani ni Rebecca ni mwanamke alinipa utoshelevu, yani nilifeel kutosheka. Na hili nisaidia sana. Yani kwa mfano naweza nikamuona mwanamke kwenye mazingira ya kazi, kwenye movement zangu za hapa na pale, yani nikimuona huyo mwanamke, yani naweza nikamwangalia nikamtamani, kwa sababu ni binadamu, naweza nikamtazama nikamtamani, lakini hiyo hainifanyi mimi nikafikia hatua mpaka nikaanza kudate na huyo mwanamke. Yani sifiki huko. Yani huko hiyo kitu nilivyokuwa na Rebecca, ajabu nakwambia, ajabu nakwambia. Muda mwingi nilikuwa tunataka niwe na mke wangu. Mungu ametubariki mtoto, tuwe na mtoto wetu. Nitatamani nyumbani kila kitu kiwepo, mke wangu anajua kupika. Kwa hiyo siangiki sana, sijui nikale wapi chakula kiko special sana, kwa sababu anajua kupika. Na kitu kingine pia ni mwanamke ambaye alikuwa ananikea sana. Mimi naenda kazini kwa mfano asubuhi, yani mke wangu atahakikisha mimi nakuwa na chakula. Naenda ofisini nakuwa na chakula. Yani lazima nifungie package niende nayo ofisini. Hataki nile popote. Na kwa sababu anapenda kupika, yani hata anaweza kaamka hata asubuhi saa 10 akupikie tu chakula. Na mimi ni kitu ambacho napenda pia kwa mwanamke, yani jali kwenye chakula, sio kila kitu tukanunue tukanunue tukanunue. Kwa hiyo nilikuwa niko very happy, na ni mwanaume ambaye kiukweli niseme nilikuwa nina furaha sana. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Francis, na Francis anasema baada ya miaka miwili mtoto wetu kukua, mke wangu alishika ujauzito mwingine na akajifungua mtoto wa pili, mtoto wa kiume, na ikawa ni familia yenye furaha. Niseme nini? Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa ajili ya mke wangu, nashukuru sana kwa ajili pia ya familia yangu kwa ujumla. Mungu alinijalia mke sahihi na ametujalia watoto wazuri wenye afya njema.
Nilizidi kufanya kazi kwa bidii, na mke wangu ni mwanamke mchapakazi kweli kweli, na anatamani kuona tunafika mahali. Kwa hiyo kiukweli tulianza kufanya mambo makubwa sana katika ndoa yetu, na mara zote nilikuwa ni mwenye furaha. Mimi pamoja na mshikaji wangu, rafiki wetu, niseme tu kwa ujumla ulikufa. Yaani ulikufa. Tukikutana hivi kwenye mazingira, labda tumekutana huko supermarket, kuna nyakati fulani tuliwahi kukutana supermarket nikiwa mimi pamoja na mke wangu. Kipindi hicho tulikuwa tuko na mtoto mmoja, akatusalimia, mambo poa, niambie fresh kabisa. Akasalimia mtoto, akaniambia Francis, wow, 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 nakufurahia sana Francis, naona mko happy. Niambie Rebecca, vipi? Rebecca akamsalimia, tuko okay, tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri mimi na mume wangu. Akasema Rebecca, na kuishi siku zote yaliyo mema. Yaani na furaha kuona una furaha. Najua ulikuwa unatamani uwe na mtu sahihi kama Francis, and Mungu kakupa mtu sahihi sana. Naomba umtunze sana Francis. Naomba hata siku moja usije ukaumiza moyo wa Francis. Rebecca akacheka akasema, yani kwa historia sijawahi kuumiza moyo wa mtu, watu tu waga wananiumiza mimi, lakini nampenda sana Francis na nakupromise atakuwa ni mwanaume mwenye furaha kuliko mwanaume yote duniani. Basi ilikuwa ni siku ya furaha, furaha kukutana hivyo, tukacheka, ndio tukawa tumeondoka hivyo. Kwa hiyo sio kwamba tuna mabifu, lakini urafiki uliishia hapo, urafiki ulikufa. Sijui kinachoendelea, hajui kinachoendelea. Hata ishu zetu za kifamilia zikitokea, hakuna mtu ambaye anakuja. Mimi nikisikia tena ishu zao, kuna kipindi nilikuwa najitoa toa nikisikia na najitoa, lakini baadaye ilibidi ni stop, kwa sababu nakuja kusikia baadaye, ina maana mshikaji kama akawa hayuko tayari sana mimi kuona ninajishughulisha sana na issue za kifamilia, issue za kifamilia yao. Yes. Okay. Na mimi ni kushukuru hapa tulipoishia kwa leo. Kesho tutaendelea mbele zaidi. Weekend hii kuna habari njema nilikuwa nataka kukuambia. Weekend hii kuna tukio kubwa lilikuwa limetokea. Yes, weekend hii kuna tukio kubwa sana lilikuwa limetokea. Kuna tuzo zilikuwa zinatolewa weekend hii, zilikuwa zinaitwa Mwanamke wa Nguvu Award kwa mwaka 2024. Hawa wameandaa tuzo kwa wanawake wale washoka, wanawake wa nguvu wenye kufanya mambo ya kipekee katika jamii. Kwa hiyo niwashukuru sana wale ambao ni waandaaji wa hizi tuzo, kwa sababu miongoni mwa watu walipata tuzo na mimi Veronica nilipata tuzo. Kwa hiyo niwashukuru sana Mwanamke wa Nguvu Award mwaka 2024 wamenipatia tuzo ya ustawi wa maendeleo ya jamii mwaka 2024, mtangazaji bora wa kipindi kinachobadilisha jamii. Kwa hiyo nimepata tuzo jamani mwenzenu. Nikushukuru sana msikilizaji wangu mpenzi wa ripoti ya leo, wewe ni sehemu pia ya hii tuzo. Asanteni kwa support yenu, maana nyinyi ndo mmefanya nikapata hii tuzo. Mnashare na watu wengine wajifunze. Yes, nishukuru sana jamani. Hii tuzo yangu inakuwa ni tuzo ya pili tangu nimeanza kufanya simulizi. Najisikia vizuri, najisikia furaha sana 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 sana. Na niseme waandaji, Mungu awabariki sana, na wote ambao waliona ninastahili kupata hii tuzo ya heshima ya kipekee ya mtangazaji bora wa kipindi kinachobadilisha jamii. Asanteni sana. Ndio. Lakini zaidi pia msikilizaji, ni kushukuru wewe kwa kuendelea kusikiliza EFM. Mimi na wewe tutaendelea kesho kwenye hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Francis akiishia pamoja nasi, maisha ya furaha, amani imetawala. Nini zaidi Francis anataka kutueleza? Mimi leo nimekupeleka hatua kubwa zaidi, na kesho tutaendelea mbele zaidi kusikia kile ambacho Francis amekusudia kutueleza ili tujifunze kupitia yeye.